Lakini Marekani kutoka kwa rais wake anazungumza kwamba wao hawana shida au uhitaji wa kutumia mlango bahari wa Hormuz. Marekani ina mafuta ya kutosha, ina nishati ya kutosha ya kutosheleza taifa lake. Kauli kama hiyo unaitafakari vipi?
Marekani ni kweli kwa reserve ya mafuta anayo
Ya kuitosheleza taifa lake.
Iko vizuri, yani ukienda ukiangalia ile margin ya mafuta ambayo yako pale Venezuela, alafu ndo juzi tu, alafu ukitizama huko alikokuwepo huko Iraki, akaenda Mapakistani, nani huko Afghanistan, yani yule anayo mafuta.
Afghanistan.
Lakini sasa anachozungumza hivyo, huu ni ujumbe kwa nchi za Ulaya kwamba si unajua aliwaomba jamani, njooni tusaidiane kufungua huu mlango nani Strait of Hormuz, wao wakasusa. Yeye hii kauli anaizungumzia kwa maana ya kwamba wale wanauhitaji sana ule mlango kuliko yeye.
Kuliko yeye anavyohitaji. Okay.
Kwa hiyo yeye anawapushi kwamba mimi kama mnajua kwamba mimi nina shida nao, mimi sina shida nao, ila kama utaendelea kufungwa ni kwamba nyie ndio mtaathirika zaidi tofauti na nini na mimi.
Kuliko yeye mwenyewe.
Ndio maana kuna siku nilikwambia hivi, yani ule jamaa aking'ang'ania ule mlango akaufunga, Marekani atabeba lawama za nchi za Ulaya
Kwa sababu yeye ndo atakuwa amewatia hasara.
kwa sababu wao watapata shida ambazo wao yeye ndo amezisababisha, na saa hizi tayari jambo hilo linatokea. Kwa hiyo vita inaendelea, gharama anabeba Ulaya. Vita vinaendelea, Ulaya anabeba nani gharama. Alafu ukumbuke huku Mrusi anaendelea kufanya biashara, yeye na Mchina wanaendelea kufanya nini?
Wenyewe wanaenda
Biashara. Umeelewa? Mchina kama hivyo kawaida, sera zake sio sera za vita. Mkiingia mkichapana, yeye anatafuta sehemu ambako anaweza akapitisha mkono kwenye ile vita. Kama saizi hapa tunaambiwa Irani anauza mafuta kwa yuan ya China.
kwa pesa ya Mchina hiyo sasa.
Kwa hiyo Mchina kaona ugomvi kaingiza mfukoni kwa mmoja pale. Akichomoa ndo hivyo wanagawa. Kwa hiyo mambo yanakuwa namna hiyo. Viongozi wa Afrika kazi, yani kuna muda nilibaini kwamba viongozi wa Afrika kuna wengine tunawatwisha mzigo ambao hata wewe ukipewa unaona kabisa huu hauwezekani.
Uweze kuubeba.
Kwanza sera nyingi tunatungiwa sisi na hauna namna ya kuzikataa. Yani uwezo wa kukataa sera za wale wakubwa hauna. Kwa hiyo kile unakutana dunia ikisheki kidogo, nyie ndo wa kwanza kutikisika, kwa sababu wao wanakuwa ndo wana uwezo wa kumonita mambo mengi ya kiuchumi duniani. Sisi ni waitikiaji. Yani sisi nchi nyingi za Afrika ni waitikiaji juu ya mipango mikakati ya kiuchumi ya dunia. Lakini mimi ushauri wangu ni mmoja. Yani tukopi walichokifanya Irani na walichokifanya China. Kama itatokea kiongozi yoyote Afrika akaamua kubeba lawama, akasema anawekeza kwenye elimu, na hii elimu aiwekeze, kabla ya kuwekeza kwenye elimu awekeze kwenye, yani aweke strategic za kuwekeza kwanza uzalendo kwa wale watu wanaowaendea. Yani kwa mfano si Tanzania, kwanza tuwekeze kwenye uzalendo, alafu tutakapowekeza kwenye uzalendo, tukimaliza hiyo phase tuingize kuwekeza kwenye elimu. Baada ya miaka 30 sisi tutakuwa tofauti na watu wengine kabisa kabisa.
Kwanza uzalendo
Kwanza uzalendo, kwa sababu hiyo elimu kama mtawekeza bila uzalendo, yani mnaweza mkawa mnazalisha mambo lakini anawasaidia watu wengine.
haisaidii.
Ya unaona saizi Iran kinachowasababisha wao saizi wa survive mpaka saizi ni mambo mawili. Kwanza ni wazalendo, lakini pili elimu inawasaidia. Yani wa Irani wanahisi kufia kwenye nchi yao kwa sababu ya jambo la nchi ni jambo ambalo ni yani wao kwao ni haki, na wanafanya vile kwa sababu tayari jambo limeshawekwa kwenye moyo. Yani uzalendo ni jambo la kuipenda nchi na viongozi wake kuliko jambo lolote ambalo litakuja juu ya athari ya hayo mambo mawili. Yani unawapenda nchi na viongozi wako kana kwamba uko tayari juu ya jambo lolote. Kwa hiyo ni kwamba kama atapatikana kiongozi ambaye atakuwa ni mwadilifu, ni Adilifu, wakawekeza kwenye uzalendo, watu wakapenda nchi na viongozi wao. Usipende nchi tu, upende nchi na viongozi wao. Alafu tuje phase 2, tuwekeze kwenye elimu. Tuseme hapa tutatoka hapa kwenye elimu, tuta survive miaka 30, niwe mimi kiongozi nimekufa au wapi. Tuna mlengo mmoja kwamba atakayekuja yote lazima apite njia hizi. Tuwekeze kwenye elimu na kuwapia kwa Mungu miaka 30. Tunaweza kuwa taifa tofauti la ajabu.
Tunazungumza mambo mengine
Kwa sababu leo ninavyokuambia Irani mambo mengi wana uwezo nao wa kuyafanya wao wenyewe kwa sababu waliwekeza kwenye elimu.
na uzalendo
Kwa sababu ukisema hela, Saudia wana hela kumliko Irani. Umenielewa? Lakini tukiwaweka pale katikati size kwenye vita, Msaudia anakimbia. Kwa sababu gani? Msaudia elimu hana.
wa Saudi Arabia
Msaudia hana elimu, ana pesa. Utamkuta mambo mengi ana, yani kwa mfano hayo masuala ya kivita, wengi wananunua kuleta pale. Unaona kampuni za kivita za nani, kampuni za kutengeneza silaha za Kimarekani. Yaani Marekani pale yupo pale na uwezo wa kivita na kiuchumi kwa sababu ya mambo mawili: elimu na uzalendo wa wale wa viongozi wao wa juu. Umeelewa? Wale Israeli wako pale, mambo mawili: elimu na uzalendo wa viongozi wao. Umeelewa? Kama utaweza kuwa unaweza kuzalisha wewe mwenyewe. Hebu chukulia hii vita ya Irani, kama wangekuwa wananunua silaha nje,
au ingekuwa kwenye hali mbaya,
unafanyaje? Si ndo Gaddafi kilichomshinda hicho? Umenunua ndege, umenunua bunduki, umenunua sijui nini, umenunua nini. Wale wanajua uwezo wao kwa sababu wao ndio wanakuuzia. Lakini saizi wanachokifanya Irani ni kumsurprise, kwa sababu unaenda kukutana leo tunazungumza, wale jamaa wamesema wao wanatengeneza hizo drone, wanatengeneza wao.
ballistic missiles,
Wanatengeneza wao. Hilo unalozungumza ni elimu ujue.
hata hiyo inayosadikika kuwa wanaizuia na wanatengeneza,
Hiyo nyuklia ni wao. Hiyo tunazungumza elimu ujue. Sisi viongozi wa Afrika wengi hawawekezi kwa muda mrefu kwenye swala la elimu. Na huwezi kuwalaumu kwa sababu, kwa mfano hapa Tanzania kwetu sera yetu terms mbili kwa miaka mitano mitano, miaka 10. Si ndio hivyo? Ukimpa miaka 10 mtu kwa kutaka abadilishe taswira hii ninayozungumza mimi, hawezi.
na kuwa umebebesha mzigo mzito.
Hawezi. Lakini akiongeza miaka mingine akisema sasa nishafanya miaka 10 nahitaji miaka mingine 10 mingine, kwa sababu mtagombana tena hapa, mtaharibu hadi kile mlichokitengeneza. Ndio maana wale waliofanya, tizama, waliofanya mapinduzi haya ninayozungumzia mimi ya kielimu na mwenendo mzuri wa nchi hadi kuwa nchi ambayo ni thabiti, hamna kiongozi ambaye alokuwa anapita hiyo miaka mitano mitano.
Lakini mbona Marekani wanapita kwa awamu, Marekani wanapita kwa awamu, lakini wanashika ni kama wanapokezana kile kijiti cha kukamilisha ile marathon, kile ambacho wanakuwa wameshakiweka kama sehemu ya taratibu ya kutimizwa, lazima kitatimizwa.
Ukimsikia Marekani tayari hilo jambo alisha, mimi nasema kuinitiate hilo jambo, sio kuliendeleza, kuinitiate, kulianzisha. Marekani hawaanzishi hilo jambo. Tunapozungumzia Urusi hawakutokea huko kwa miaka 5. Yaani wanapolianza, ukimzungumzia China wakina Mao Zedong hawakuanza kwa miaka 5. Yaani hilo jambo kipindi mnalianzisha halianzi kwa miaka 5. Umeelewa? Halianzi kwa miaka 5.
Mitano.
Linaanza kwa mtu achukue prolong muda mrefu. Alafu ndo aache, alafu ndo mje mpeane miaka mingapi hiyo mitano mitano yenu. Ukimzungumza Irani yule Ayatollah nani Ali Khamenei, Ayatollah Ali Khamenei alikuwa na miaka mingapi pale?
Zaidi ya 40.
Umeelewa? Kalikuta taifa hoe hahe pale. Fanya hivyo. Sawa, tunaweza kuweka mitano. Ila tuwe huyu atakayekuja awe na ramani maalum. Yaani tukisema miaka 5, huyu atakayekuja tuambie hivi, wewe lazima upite kwenye ramani hii. Usituletee vitu vingine.
Kwa hiyo tunatafuta wa kuchora ramani.
Ehe, na ramani nimekwambia mambo phase ziwe hizi. Phase ya kwanza uzalendo. Kwamba tutaanza chini. Huku chini njaa itatuuma, itatufanyeje? Akija mtu akiwaambieni huyu hawafai, mwambie wewe ndio hautufai. Huo ni uzalendo. Si ndio hivyo? Tutaingia phase 2 sasa, tutawekeza kwenye elimu kwa sababu tayari sisi ndio tuishakuwa wazalendo, tumekubali. Tunasema hivi, miaka 30 sisi tunawekeza kwenye elimu.
Sasa hapo anayetakiwa kuanza na kuwa mzalendo ni yule tunayemwandaa kuwa katika nafasi au wao wananchi ambao wanatakiwa wawe sehemu ya hayo mabadiliko?
Tukishawekeza, kiongozi ndo taswira na picha ya wale anaowaongoza. Yeye ndo anatakiwa aanze kuwa mzalendo. Baada ya pale anatakiwa atafute strategic muhimu za kuweka kuhakikisha wale anaowaongoza ni wazalendo. Uzalendo huko kwa nchi na vitu vyake pamoja na viongozi. Umeelewa?
Kwa mzalendo namba moja anatakiwa kiongozi.
Ni lazima awe kiongozi, mzalendo namba moja. Sasa au kwenye uzalendo tukishamaliza hapo, tukishawekeza ndio tutasema hivi, tutatibiana sisi kwa sababu madaktari tunao, tumewekeza kwenye elimu. Tutasema madaktari tunao wa kutosha, mainjinia tutasema tuwe na handaki la kuficha watu, mainjinia tunao, watatutengenezea mainjinia wa sisi wenyewe, kwa sababu tutakuwa ni si ndugu, tutatengeneza mainjinia sisi wenyewe, watatoa ushauri mzuri kwa sababu ya niaba yetu sisi. Hauwezi kwenda ukatengeneza handaki la rais uende ukamwite Mchina ndo aje atengeneze, siku tukigombana naye,
Anajua pa kukufumua.
si ndio hivyo? Kwa hiyo natakiwa mkiwekeza kwenye elimu mambo yote mnakuwa mnayafanya nyie. Kwa hiyo hata huo muda ukumbuke mna elimu, mnafanya mambo yenu nyie. Huo muda nakwambia ni wazalendo. Mtu kuwaingia kiwepesi ngumu.
Anakosa upenyo wa kupenya.
Kwa hiyo uzalendo wa kwanza anatakiwa awe nani?
Kiongozi.
Kiongozi. Na awe mwadilifu. Sifa ya uongozi kwanza kabla ya elimu ni uadilifu. Yaani kabla ya elimu ni uadilifu. Uadilifu ni kusimamia haki. Mwenye mbili apewe mbili, mwenye moja apewe moja. Anatakiwa kuuawa auawe, anatakiwa kupewa fimbo apigwe fimbo. Hiyo ndo haki. Umeelewa? Kwa hiyo yeye wao viongozi ukishawapata, anaanza sasa kuweka uzalendo kwenu, kuwaaminisheni. Ingaweje hamna kiongozi asokosea kwanza. Kwa sababu si binadamu tunaongozana sisi, lazima atakuwa anakosea. Akiwa anakosea na nyie mnatakiwa mwe mnajua namna. Kwa mfano sisi Waislamu tunakatazwa namna, yani tuna namna ya kwenda kumshauri kiongozi. Yani mtu yote anapokuwa kiongozi wako, tunaamini anakosea, lakini haipaswi kwenda kumshambulia. Kuna namna ambayo anatakiwa kumwambia.
Umwendee
Akishindwa basi wewe umeshafikisha nini?
ujumbe wako.
Ujumbe wako. Kwa hiyo sisi Afrika hizo fezi hatuna. Rwanda juzi si umesikia wako wana implant nani nuclear. Yule bwana ana miaka mingapi bwana?
Muda sasa.
Ana muda.
Muda.
Unaiona Rwanda, unaiona nchi inatembea. Inatembea kwa sababu gani? Yule ana ramani yake kwenye kichwa.
Sasa haipaswi kuwa ya kwake peke yake.
Sawa. Yaani mimi sikatai haipaswi kuwa ya kwake peke yake. Mimi ninachokikataa ni mifumo ya utawala wa Kiafrika. Yaani tabia za Kiafrika sisi na wazungu ni tofauti. Yaani sisi bado elimu yetu iko ni chini sana, uelewa wetu uko chini sana. Yaani huku tukifika ile miaka ambayo inatakiwa uwe mwenye kujipambanua ni tofauti na wazungu au na ngozi zingine. Nitakupa mfano mzuri hata kwenye mpira. Timu za mipira hizi za mpira wa miguu hizi under 20, under 17, kombe la dunia unaweza ukashangaa wanacheza hadi fainali hadi wapi. Ile inapofika kubwa hauioni. Kwa nini? Yaani unapofika ukubwani, nchi za Kiafrika zinapofika sehemu ambako ndiko uko matured enough, unatakiwa ufanye jambo kiutu uzima, pale ndio tunapoteanaga.
Kwa nini sasa?
Pale.
Kama chini tunafanya vizuri afu juu tunakuja kuboronga, kwa nini?
Yaani tukifika pale juu ndio tunapopoteanaga. Kwa sababu gani? Tunafanya vitu kwa sababu havikuandaliwa. Sisi tunakuwa tu kwa sababu tunaenda kwa sababu ndio tunakuwa hivyo hivyo. Hatukuandaliwa.
Kutafuta hiyo nafasi kufikia ama kuwaje?
Yaani kila sehemu, kila nyanja, kama ni kwenye elimu hatukuandaliwa. Kama ni kwenye michezo hatukuandaliwa. Kama kwenye siasa hatukuandaliwa. Yaani inatokea bahati tu umefika uko pale juu. Itakuwa ni tofauti na ambaye aloandaliwa kuwa mwanasiasa toka huku chini. Huyu anayeandaliwa
Kwa hiyo hata ili upate kiongozi bora, kiongozi mwadilifu, kiongozi mzalendo, lazima uanze kumpika kuanzia chini.
ndio, na tabia zinaonekana toka chini. Tabia zinaonekana toka chini. Unaona Marekani wao wanakuwa wanafahamu dunia hapa ilipo inahitaji mtu wa namna gani. Yaani inahitaji Marekani hapa ilipo inahitaji mtu wa mwenye sera zipi.
Saa hizi wa Marekani waligundua kwamba sasa saa hizi tunamhitaji mtu mwenye roho mbaya.
Ah, wakamleta.
Wakasema ha, huyu bwana anatufaa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo na sisi sasa hatujui. Sisi hatujui. Sisi hatuwezi kuandaa hivyo vitu. Wenzetu wanaweza kuandaa hayo mambo.
Lakini tunaweza tukabeba kama sehemu ya funzo na somo, kwa sababu tunajifunza kila kunapoitwa leo.
Yawezekana, yawezekana, lakini mnaweza mkakubaliana nchi nzima mkaenda na lugha moja?
Inawezekana kama likiwa ni swala la pamoja na watu wakakubali kulibeba, linawezekana, hamna kinachoshindikana.
Sasa sisi hatuwezi kusema ukweli jambo linapokuja kuwa kweli. Yaani sisi jambo linapokuja kuwa kweli, yaani kwa mfano kwa nchi hizi ninazokuambia hizi za Afrika zenye katiba hizi za mfumo wa temu hizo, apatikane kiongozi atakayefanya vizuri anavyojua yeye, yaani afanye vizuri anavyojua yeye kwenye muhula wake hiyo inayomtosha. Akisema anaongoza, anaongeza, ameharibu kila kitu, hamna hata mkubalia.
Sasa ndio udikteta unaingia hapo, utasikia. Udikteta ndio unaingia hapo kwa sababu utakuwa una tamaa ya madaraka.
Sasa hilo ndio maana nikakuuliza, tunachokizungumzia ni kile unachokitaka, mnachokitaka mkipate, au tunachokizungumzia ni kwa sababu rekodi inaonyesha hivi viongozi waliokaa madarakani muda mwingi walizisaidia nchi zao. Tunapomzungumzia Gaddafi ni miongoni mwao. Tunapozungumzia China ni miongoni mwao. Tunapozungumzia Urusi ni miongoni mwao. Tunapozungumzia nani Irani ni miongoni mwao. Tunapozungumzia nchi za Kiarabu za Afrika ambazo ndio nyingi zenye maendeleo, ukiwazungumzia wale wanatawala kwa muda mwingi kwa sababu wana ramani zao kichwani.
Ukisema hivyo watakuuliza kwa nini kiongozi huyu anapokaa muda mrefu katika uongozi na taifa likaonekana linapiga hatua za kimaendeleo, atatafutiwa sababu na namna ya kuonekana kuwa ni kiongozi pengine anaongoza watu wake au taifa lake kimabavu na kuto kuzingatia demokrasia. Tumeyaona hayo kwa Muammar Gaddafi, amepewa hiyo huku pia kwa Ayatollah Ali Khamenei naye limehusika na hivyo. Tumeona Iraq napo imekuwa hivyo. Sasa tunarudi kwenye hiyo hoja ya msingi, kwa nini mambo yanapoanza kwenda vizuri wanasimama na kusema kuna mambo kadha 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 hayakwendi vizuri?
Kwanza nitakiwa tujue hakuna nchi inatawaliwa kwa misingi ya nchi nyingine. Kila nchi ina misingi yake ya kutawala. Nikikuuliza we leo hapa, yule malkia pale ana miaka mingapi? Utanitajia miaka mingi, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama nyie mlikubaliana mkasema kwamba huyu atakuwa kiongozi wetu, kwa mfano nchi za Kiarabu nyingi zinapelekwa kifalme, si ndio hivyo? Kwa maana ya kwamba namna zitakavyokwenda vile walivyokubaliana wao, ndio misingi yao ya utawala iko hivyo. Lakini wanakuja kutolewa baada ya kuwa wameshindwa wamepoharibu maslahi ya nchi za magharibi. Wakiharibu nchi za magharibi maslahi, ndo anakuja na changamoto hiyo, yani anakuja na mtego huo kwamba hapa hakuna demokrasia.
Unatafutiwa sababu.
Ehe, unatafutiwa sababu kwamba hapa hakuna demokrasia, yani kwa maana ya kwamba wao wanataka jinsi wanavyotawaliana kule ndio tutawaliane sisi, yani dunia nzima tutawaliane hivyo, na wanakuruhusu utaishi vile kwa misingi ya utawala wako, ila utakapoenda tofauti na wao watakwambia mfumo huu wa utawala haufai. Lakini ndio mifumo ambayo iliwasaidia wengi. Nikikwambia leo kwa nchi za kaskazini mwa Afrika, Misri, Tunisia, Morocco, Algeria ni nchi ambazo zimepiga hatua mbele kimaendeleo, lakini ndio nchi zenye mifumo hiyo nayo kwambia
tunagawana maslahi.
Yaani ni kwamba sawa, si tutaishi kwa misingi ya kuwa na kiongozi mmoja kwa muda mrefu, lakini kwa kuwa Marekani wewe ni msumbufu, wewe njoo uchukue cha kwako pale, hamna shida, na wanapiga hatua mbele. Yaani uzuri wa kuwa na kiongozi wa muda mrefu ni kwamba kama atakuwa mwadilifu, asipokuwa mwadilifu ni dhiki, ni shida kuliko maisha yoyote, ila akiwa mwadilifu ni kwamba anakuwa na ramani ya muda mwingi, ya muda mrefu. Yani anaweza kaa na ramani ya miaka 15 mbele kwamba tutaanza tufanye hivi, tutafanya hivi.
Maulidi amezungumza mengi sana na tumepata wasaa wa kuketi kwa kuzungumza kwa kina katika yale ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati, lakini ikiwa sehemu ya funzo, somo kadhalika na kuvuna yale ambayo tunapaswa kuyafanya sisi kama Waafrika. Amezungumza mengi kwa kina, ni yake maoni kwa mtazamo wake juu ya kile kinachoendelea ama mwenendo wa vita inayoendelea kupigana Mashariki Ya Kati. Nawe pia unayo fursa ya kutoa maoni yako katika uwanja wako wa maoni. Andika kile unachokielewa juu ya maoni aliyoyaeleza ama juu ya mzozo unaoendelea hivi sasa Mashariki ya Kati, ili tupate kushare maarifa kwa pamoja, tupate kujifunza na kuelewa athari ya mapigano haya yanayoendelea hivi sasa yanatuathiri kwa kiasi gani na nini tunapaswa kufanya kama Afrika ili kujinasua katika dhahma ambayo inaonekana inaweza kuwa ni kubwa zaidi kutokana na mwenendo wa jambo hili. Tumezungumza mengi na hapa tunaomba tuweke nukta. Mimi langu jina naitwa Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabib. Ni Wispoti TV. Kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo ili kuendelea kupata more updates za mambo tofauti tofauti, burudani, siasa na mambo mengine ya kielimu ya usuyo afya, mambo ya kiroho, ya kidini, utaendelea kuyapata hapa Wispoti TV. Niseme asalamu alaikum na nikutakie wakati mwema.